Baba hawezi kukaribiwa na kitu chochote cha uharibifu au cha dhambi. Kwa hiyo akajishusha kama mwana kwamba awe pamoja na sisi, atufundishe, atuongeze. Halafu mwana kisha kuikamilisha kazi ya ukombozi akarudi kwa Baba, akarudi kwenye kiti cha enzi, akamweka sasa Roho Mtakatifu, ni Mungu mwenyewe anakaa ndani yetu, katikati yetu, katika Roho, kwamba atukumbushe, atufundishe, atuongoze katika yale makusudi na mapenzi yake makamilifu. Ndio hilo neno kwamba si mjinga yule ambaye hakuweza, ambaye alitoa kile asichoweza kukizuia ili apate kile asichoweza kukipoteza. Kwa ajili ya kama Mungu ametoa thamani kuu namna hiyo, je, wewe na mimi tuliokombolewa kwa neema na rehema za Mungu tunafanya nini? Somo letu la leo tumepata kutoka Yohana mlango ule wa 4 kuanzia mstari ule wa 35. Dunia hii ipo kwa makusudi ya Mungu, akaumba vyote vilivyomo. Wewe na mimi tukawekwa katika dunia hii. Bwana akatufanya kwa mfano wake na akavitiisha vitu vyote chini ya mwanadamu. Kwa hiyo anasema sasa yeye alishaweka, alishataabika, akaiweka tayari yote yale ambayo yako katika shamba la Bwana. Lakini leo anakuita wewe na mimi kwamba tuende sasa shambani, kwa sababu mavuno yameshakuwa tayari. Tukiangalia muda, tukiangalia matukio, tukiangalia mambo yanayoendelea duniani, unaona kwa hakika kwamba hii ndio saa ya Bwana ya kuchukua mavuno, ya kuingia shambani mwake. Wokovu tayari. Kwa hiyo umefunguliwa wewe kuingia kwenye shamba la Bwana. Shamba la Bwana ni watu, ni uumbaji aliyoweka, lakini zaidi mwanadamu aliyemweka kwa mfano wake, kwamba tayari mavuno ni tayari, kwa sababu Bwana wa wokovu ndiye Bwana wa uvunaji, ndiye Kristo Yesu Bwana wetu. Na hivyo wale ambao wamekwisha kuikosa neema ya Bwana kumpokea Kristo katika maisha yao, wakafa pasipokuwa na Yesu. Hicho kilio kinachoendelea, wewe unaweza ukajifunza na kukiona kupitia maneno ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuangalie, tuwe na utayari huo wa kuweza kuwaendea watu wa Mungu, kuwashirikisha injili ya Kristo, na hivyo wawe tayari wampokee Bwana. Tukisoma pamoja Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 17. Tena wakati mwingine tulikuwa tunaangalia watu wanaonyesha juu ya kwamba jinsi dunia, ulimwengu ulivyoumbwa, kuna jua, kuna sayari mbalimbali zilizoko. Sasa kila unapoongea anasema inasemekana, anasema tunafikiri, anasema ninaamini. Kwa hiyo hakuna mwenye hakika chochote anachokiongea. Ndio sababu walifika mahali wakawa wanatufundisha shuleni kwamba mwanadamu ametokana na sokwe. Unamuuliza sasa, kwa nini mbona sokwe anaishi leo na binadamu bado yupo? Mbona sokwe habadiliki akawa mwanadamu, mwanadamu habadiliki kwa sokwe akawa kitu kingine? Wana vitu vingi wanavyoweza kueleza. Sasa ndio hiki hapa Bwana anasema hiyo hekima ya dunia ni ubatili, haina ukweli, na kitu cha kujikinai kwamba mwanadamu anataka kuonyesha kwamba anao uwezo si cha kweli wala hakimsaidii mtu. Kila fursa inayopotea kwa ajili ya kumfanya mtu akamfahamu, akampokea Kristo katika maisha yake ina hasara kubwa mbele za Mungu. Kama tulivyoona mwanzo kwamba mtu anayetoa kitu ambacho hawezi akakizuia, kitu cha thamani kubwa, na hawezi akakizuia ili kupata kitu asichoweza kukipoteza. Kwamba Mungu akamtoa Kristo, asingetaka kumtoa apitie magumu yote hayo. Maana katika maneno ya Mungu hata malaika wanashangaa, wanasema, mwanadamu ni nani hata mjali kiasi hicho? Walipomwangalia mwana wa Mungu akaona mateso anaenda kuyapata duniani na matusi ya binadamu wale wale anaoenda kuwapigania, wakasema mwanadamu ni nani hata unamjali namna hiyo, hata umemwinua mdogo punde kuliko hata malaika. Kwa nini unamjali? Yaani ukitafakari katika mawazo yako, najiuliza kwamba labda huyo malaika aliyekuwa anatafakari huyo alikuwa anauliza hivyo mbele za Mungu, alikuwa anaona kwamba Mungu anajihangaisha na vitu visivyo hata na maana, hata na thamani, kwamba ukikaa mbinguni kuangalia duniani namuona mwanadamu kama anafanya mambo ya ubatili. Asipomtafuta Mungu hapati maarifa, asipokuwa na Mungu ndani yake hana hekima. Kwa hiyo kuenenda kwake kote ndio sababu kunaishia kuwa ubatili. Kwa hiyo fursa ya Shuhudia mtu akampokea Kristo ni ya pekee na ina umuhimu wake na ni ya haraka, kwa sababu muda ubakio si mwingi. Kwa vile wewe kwamba umeshaokoka, Bwana anakuhesabia wajibu wako kama mlinzi. Mlinzi anapiga kelele au mlinzi anatoa ishara kwamba kuna hali ya hatari. Mlinzi halali anajaribu kuto kusinzia ili kwamba aone kila kinachotokea. Maneno ya Mungu yanatufundisha kwamba mtu angelijua saa ajayo yule mwizi asingelala, atakaa macho ili kungojea, ili ajapo huyo mwizi aweze kumkimbiza, kumfukuza, asije akamharibia wala kumchukulia vitu vyake. Na mahali pengine Bwana akatufundisha kwamba ye Mungu wetu ndiye asiyesinzia, lakini sisi tunasinzia, tunalala, ila yeye ndiye atulindaye. Na Bwana asipoulinda mji, yeye akeshaye akesha bure. Lakini hapa Bwana anatuuliza kukesha kwetu kwa ajili ya watu, kwa ajili ya roho za watu. Anasema wewe ni mlinzi, umetoa ishara gani kwa ajili ya yule aliyeko karibu kuangamia asiangamie? Mwamini ni mlinzi mbele za Mungu, anao wajibu, na kama kazi ya mlinzi au wataarifu wale wengine juu ya hatari inayowajia inayokabili nabii, wewe na mimi tulio na neno la Mungu ni walinzi waliowekwa na Bwana kufanya wale watenda dhambi, hasa wale wasiotaka kusikia kuonywa kwao, kuacha mizaha yao ili waokoke, wakombolewe. Wengi hawataki kuamini kwamba Mungu yupo, kwamba usikae kimya, nena na mwenye dhambi, na sio anasema sio mwenye dhambi tu, hata yule mwenye haki mkumbushe kweli ya Mungu ili aendelee kudumu katika haki, ili saa yake ijapo akaende mbele za Bwana katika kustahili. Jina la Bwana libarikiwe. Awe yeyote atekaye kokote kule, wala usiseme kwamba barabara zote huwa zinaongoza kwenda Rome, lakini barabara tumeambiwa moja tu, jina moja pekee tulilopewa kwalo ambalo mwanadamu aweze kuokolewa kwalo, Yesu Kristo.